Unakuta fedha nyingine zinatumika ambavyo sivyo, kwa sababu ya mambo kama hayo. Tumemwamini mtu huyu. Sisemi kwamba kuna ambao sio waaminifu, kuna ambao kwenye vikundi ni waaminifu na wanaenda vizuri, lakini na yenyewe sio nzuri sana tukaaminiana kwa namna hiyo. Tumeweka akaunti maalum kwa ajili ya hiyo, unaitunza, unaweka fedha yako, unakuta ina makato, unaikuta kama ilivyo. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa, pamoja na changamoto nyingine ambazo ni za kuwezeshwa na vitu vingine ambavyo mtaelezewa kwa undani zaidi.
Kwamba tumekuletea hii programu ya Imbeju kukupa mtaji wezeshi uweze kupalilia huu mtaji wezeshi na uweze kuzalisha ili uweze kupata mazao, si ndio? Kwa hiyo sasa tunapokupa huu mtaji wezeshi ni kwamba tunakupa mtaji wezeshi ili ukuwezeshe wewe kukusaidia katika biashara yako.
Tutakuwezesha kwa mtaji wa shilingi milioni 1 mpaka milioni 30. Kigezo tunachokizingatia cha kwanza, lazima uwe Mtanzania, si lazima uwe kwenye kikundi. Kwa upande wa vijana, lazima uwe Mtanzania, mjasiriamali ambaye umefanyia kazi wazo lako. Hautakiwi kufikiria kufanya kitu fulani, unatakiwa uwe na uthubutu wa kufanya. Ukishafanya tukaona matokeo yake kwa asilimia ndogo, ndipo tutakuwezesha ili tupate sasa matokeo makubwa. Unatakiwa ufikirie, uwe na uthubutu. Ukithubutu, sisi tutaangalia ule uthubutu wako, ndipo tutakapokuongezea mtaji ili tuweze kukuza biashara unayoifanya au ubunifu unaoufanya.
Tulikuwa hatujapata fursa ya kuchukua mikopo kama benki hizi. Tulikuwa tunachukua pesa kwa ajili ya vikundi vile vinavyoumiza zile kausha damu. Tulikuwa hatupati hata faida, unachukua hela unamaliza tu bila hata kuifaidisha, wakati huku unadaiwa. Mwisho wa siku unachukua kuku ya nyumbani unaenda kuuza ili upate rejesho la kurejesha kule kwenye kikundi. Sasa tunafurahi sana kuja kusaidia ili nanili hii CRDB, benki ya CRDB. Maana na hizo hela za halmashauri wanawake wengi tulikuwa hazijatufikia, maana ilikuwa ni hela chache. Wanawake wanagawanishwa, lakini wengine hatupati hizo hela. Lakini kwa sasa kwa vile benki wamejikita na kutusaidia wanawake wajasiriamali wadogo wadogo, kwa hiyo tutapata faida katika ujasiriamali wetu.
Wenzangu ama wanakikundi ambao wamejihusisha na mafunzo haya, nao pia nawakaribisha sana wajiunge na wajisajili pia katika CRDB benki, maana ukitunza hela yako kule haipotei. Lakini kwenye simu ambayo nilikuwa nimezoea hata mimi mwenyewe nimeona sio njia sahihi, maana muda wote unaweza kuipoteza hata ile line ambayo ulikuwa unaweka kwenye simu hiyo hela. Tumeona riba hata yenyewe ni riba ambayo haimuumizi sana mteja. Zile mikopo ambayo tulikuwa tumezoea sisi wenyewe zilikuwa zinatuumiza, pengine unakopa 10,000 kwa mwezi unaambiwa urejeshe 15,000. Kweli kwa inaumiza.
Natoa wito kwa Watanzania wenzangu wote kujenga mazoea ya kuweka akiba benki na kutumia benki kwa shughuli zao halali za kifedha. Kwa wale ambao wana mpango wa kukopa, iwe mikopo binafsi au ya biashara, niwaombe kwa mara nyingine kutambua kuwa kurejesha kwao mikopo ndio kunaleta uendelevu wa benki yetu. Pindi mpatapo mkopo, naombeni sana mwe mnarejesha. Nasikia? Mrejeshe na msiogope kukopa. Hakuna mtu anayejitegemea mwenyewe. Kopeni. Mnanielewa? Kopeni lakini mrejeshe.